Na hii iliandikwa na rafiki yangu Geoffrey, alafu nikaifanyia homework. Mimi ni wale watu ambao sikurupuki tu. Nimekwambia maturity ni ile hali ya kupokea kitu, ukichanganua, alafu unajua una react vipi. Sikupost, ila niliifanyia homework nikarekebisha baadhi ya maeneo. Kwa washambuliaji tulionao wanaotoka nje ya mipaka ya Tanzania, humu ndani tuna mastriker hawa watatu. Yupo Mbwana Ali Samatta. Huyu hata angekuwa hana current form, klasi yake inambeba. Amewahi kuwa na tuzo ya kipekee ambayo haijatokea hapa nchini, mchezaji bora wa wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Hii ni heshima kwetu. The only player amecheza ligi daraja la kwanza zaidi ya madaraja man, yani ligi mataifa manne: Ugiriki, Ubelgiji, Ufaransa and now yuko Ufaransa, si ndio? Lakini Uingereza EPL kwenye top 10 leagues za ulimwenguni amecheza hizo nne. Lazima utoe nini? Credit. Tena ile namba moja ambayo ni EPL alikuwepo pia. Kwa hiyo lazima tumpe heshima yake. Sawa, eh? Icon. Kwa sababu wakina Mbappe wote ndoto zao kufika humo haina kufeli. Lakini tunaye Kevin Pius John, huyu anacheza Aalborg Denmark. We good. Ambayo kule amekuwa na michezo isiyo, yani dakika za kucheza 685, wastani wake kila mchezo amevuka dakika 88. Maana yake ana asilimia almost 100 ya kucheza kwenye klabu yake ligi ya nini Denmark. Mbwana Ali Samatta ligi hii ndio kwanza ina michezo mingapi? Mitatu. Lakini katika waliotoka nje wengine ni Mwalimu Suleiman Mwalimu ametoka Wydad kabla ya kutua Simba kwa mkopo. Huyu kwa ujumla wake amecheza dakika 78 za World Cup club bingwa ile, lakini pia amecheza Morocco dakika 42 tu kwenye msimu uliopita. Samatta yeye dakika 105 jumla yake, maanake michezo sasa hivi iko mitatu. Katika hawa wote Kevin John amepachika mabao matatu kwenye ligi, mabao kwenye almost mechi kama sita saba hivi, kwa sababu dakika 685 kama mechi nane saba hivi, mabao mangapi?
matatu
Matatu. Amecreate nafasi hii, Geoffrey ya kuiandika, amecreate nafasi kwa sababu Mbappe ana speed and that's why they called him Mbappe, kwa sababu ana playing style kubwa kule kwenye eneo la ushambuliaji, anafanya high pressing, mchezaji wa kisasa, mshambuliaji wa kisasa, anaenda wide, anaenda kulia, anaenda kushoto, anacheza kati, ana hesitate, ana shoot nje ya box, ana tap in, anaweza kupiga through ball, anapiga pinpoint pass. Amepita kwenye njia zote za timu ya taifa, njia zote za timu ya taifa, under 17, under 21, under 23 and now he's big. Hajawahi cheza local, he is international by mindset. Completed modern striker. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa maanake tuna package ambayo ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Watoto wengi wa Kitanzania their dream ni kucheza Simba, Yanga. Huyu Kevin ametengenezwa mentality ya kwanza hiyo hiyo, naongelea maturity, kumbuka nilianza nayo. Huyu alitengenezwa ubongo wake kwamba yeye ni mchezaji wa kimataifa. Unaona hiyo upstairs, sio kama wewe na wewe sasa hivi PM tuko hapa jua kali. Mimi na wewe tukiwa tujengwe tangu tunakuwa kwamba tutakuwa waandishi wa international broadcasts huko CNN, BBC, Sky, whatever, Deutsche Welle na wengineo. Lakini huyu yeye hakujengwa kucheza local league, ametengenezwa kucheza international. Yupo Denmark na ana uhakika wa kucheza asilimia 80 ya michezo. He's good. Kwa numbers, current form, yeye namba moja nchi nzima kwa wanaotokea nje, kwa wanaotokea nje. I ain't say kina Mzize, Nado, whatever, no. Nazungumzia international players wa Kitanzania. Sababu ya current form kawazidi wenzake, lakini heshima ya Mbwana nimesema naiweka pale. Kevin hayupo kwa mkopo Denmark, Mwalimu yupo kwa mkopo Simba. Hivi umeenda Wydad unarejeshwa nyumbani kwa mkopo, kuna mtu yuko Denmark tegemeo.
Kengengenge, vipi?
Unapima.
Tunafanyaje kazi namna hiyo? Nani ambaye ana uzoefu wa kucheza mechi za kimataifa? Suleiman Mwalimu hajakulia kwenye misingi hiyo ya Kevin. Kevin tangu ana miaka 15 yupo kwenye makuzi ya timu za taifa, vipaji maalum, yupo kwenye hiyo series, amecheza na Mbwana kuanzia akiwa genki ya watoto, kwa anajua Mbwana ni nani, anajua national team ni nini, amejengwa hivyo. Pengine samahani, Mbwana na CV yake hajapita misingi ya Kevin. Yaani katika watu ambao ni zawadi nchi hii waliotengenezwa kitofauti, Kevin Pius John Mbappe ametengenezwa kwenye misingi tofauti na wengine wote. Yaani hawa tunaona wakina Dickson hao hasa wamepita hizo national teams hizo, kina Israel Mwenda wale, sijui kina Aboutwalib Mshery, lakini hawa wapo Simba na Yanga humu, kina Kibabage hawa. Huyu amejengwa kupanda ndege, yaani mtu wa kukwea pipa.
Lakini ukimsikiliza kocha Morocco anasema sio kwamba hakutamani Kevin John kuwepo ndani ya ila ni nafasi.
Sikiliza hii kauli, Sikiliza hii kauli
Okay.
na komenti zote mpaka wengine tunawaheshimu ni kumtakia kumvunjia heshima kocha Morocco. Amejitakia, which is haifanani na yeye. Unakumbuka nilisema mwanzo, anajichafua pale pasipo sio kwake.
Kevin ni mchezaji mzuri na anafanya vizuri kwa sasa, lakini tunahitaji kuwa na wachezaji 23. I wish ningepata 27, 30.
Kevin ni wa ziada, yaani kwenye 23 unasema nafasi yake haipo. Tafsiri yake tuliobeba sisi, yaani hatoshi kuwepo kwenye wale nyota 23, labda ingekuwa 30, 27, yaani akaongezwe ongezwe, yaani matandu ukoko.
Extras.
Kevin, oh come on, come on, tusiishi vitu kwa mambo binafsi, personal. No way, no way. Torch ambayo anaipata yule dogo kichwani upstairs, tunamtesa kwa kiwango cha kimataifa, tunatengeneza chuki between sisi na yeye. Amekuwa mzalendo tangu anakuzwa, nimekwambia kwenye mpira ametengenezwa kwamba yeye akili yake ni mchezaji wa national teams, ndivyo ambavyo amejengwa kichwani. Kwa manake huyu hajawahi kutudisappoint hata siku moja katika makuzi yake, and that's why tulicall him Mbappe, hakujiita. Mimi namfahamu, nilikuwa kwenye taasisi ambayo nilikuwa nafanyia kazi awali, wakati anapatikana kwenye hiyo kinywaji cha soda. Kwa I know amepita njia zipi, namjua Kevin Pius, namfahamu. Hapa tunamtesa kichwani, tocha inaitwa, tunamtocha ya kimataifa. Atatengeneza, kuna ule usemi thin line between love and hate, mstari mwembamba kati ya chuki na upendo, yaani yale.